Ya mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ebane subscribe na kucomment. Hii ni Bruno Kisubi. Leo tuko na mojawapo ya mjadala mkubwa sana ambao unakwenda kutrend katika tasnia ya musician Tanzania, aidha Bongo Flava. Ni kwamba tunaye kijana anaitwa Founder TZ, mdogo sana, miaka 17, 16, lakini ni mtu ambaye amefocus sana na amekuwa na focus kubwa. Ukiangalia katika industry mbalimbali, nyimbo zake zinakuwa katika top chart ya nyimbo 5, nyimbo 6 bora za wiki, nyimbo 5 bora za mwezi, lazima mkute yumo. Kijana akiwa ameshikiliwa na Babu Tale ambaye yule ni fans na moja kati ya mameneja wakubwa pale WCB. Leo amekuja na mpya inaongea kwamba yeye fikra zake kubwa, kwanza kazaliwa Tanzania, baba yake ni Mtanzania, mama ni Mkongo, na kwamba ni mtu ambaye ana uraia pacha, uraia pacha wa sehemu mbili. Hilo tumekwenda kuliona katika mastaa mbalimbali. Unajua vipaji mara nyingi sana mtu akiwa na kipaji hawezi kuimwa uraia. Inakuwa ni ngumu sana. Kipaji wote wamefocus sana nchi mbalimbali. Tukiongelea wachezaji, tukienda upande wa watu wa wasanii akina Lil Wayne, akina Rick Ross, akina 50 Cent, akina Rihanna, tumejua nchi zao kwa sasa hivi ni Afrika ambao wanajulikana leo ni Afrika, lakini leo ni wa Marekani halali. Hii ni mojawapo ya attention mzuri sana kwa Dogo Founder ambaye anahitaji naye apate uraia ili aweze kumpigia Mama Samia kura. Kajiweka wazi kwamba lengo lake ni kupewa kitambulisho cha uraia Tanzania. Hii ni mojawapo ya challenge ambayo inakuja. Kipaji anacho, lakini kitamuima uhuru zaidi sana kufanya kazi za musician Tanzania. Vipo vingine vigezo ambavyo vitakuwa bado vinamkabili. Na ndio maana akasema kwamba mimi nimezaliwa Tanzania. Na asilimia kubwa ya kimataifa, ngazi mbalimbali za kimataifa, wanaangalia, wanadili sana na alipozaliwa mtu. Mambo ya umoja wa kimataifa, wao wanadili alipozaliwa mtu kwamba huyu tayari ni raia wa nchi hii. Licha ya mama yako kuwa mzazi wa Cameroon, aidha nchi fulani, aidha DRC, aidha Tanzania, wanaangalia wewe ulizaliwa wapi. Focus ya mtu inachagua napotaka mimi ndipo nitakapokuwa niko raia. Na leo Founder TZ naye amekuja na mapya, akadai kwamba lengo lake ni kumpigia Mama Samia kura katika uchaguzi unaokwenda kuandaliwa na katika sensa mbalimbali, ili aweze kuwa anapitishwa kama vile mwanachama aidha musician wa Tanzania na raia vile vile wa nini wa Tanzania. Hayo ndio amekwenda kuyaleta Founder TZ.
Nimesikiza kwanza interview. Nilisahau kukuuliza hili swali. Nimesikiza interview ambayo umeifanya, ukawa unasema wewe sio Mtanzania. Umezaliwa tu kwenye kambi ya wakimbizi. Unatamani upate uraia wa Utanzania. Kama sijakosea vizuri. Labda utudadavulie vizuri unapozungumzia hili swala kusema wewe sio Mtanzania, umezaliwa tu kambini, ni raia wa wapi?
Ya, mi tuseme niwe mkweli. Ya, niseme mi asili yangu ni ya Kikongo.
Okay.
Ya, asili yangu ni ya Kikongo ila nimezaliwa Tanzania, nimezaliwa hapa Tanzania Kigoma pale. Ndio.
Sawa sawa. Kwa mama na baba wote ni Wakongo.
Ya, mama ni nani? Mama ni Mkongo, baba ni Mtanzania.
Baba ni Mtanzania. Okay, sawa sawa. Basi ni Mtanzania mwenzetu. Sawa, unamwambiaje Mama Samia kwa sababu yeye ndio ana uwezo wa kufanya kwa haraka kabisa ukapata uraia wa Tanzania? Unamwambiaje mama yetu?
Mi ningeomba kama kuna uwezekano anisaidie nipate kitambulisho. Ya, niwe Mtanzania rasmi na mimi nijivunie. Ya, na mimi nijivunie maana hata mwaka wa kesho hapo kuna kura ambazo zitapigwa. Ya, na mimi ningekuwa kwamba na miaka 18 na sina kitambulisho singefanya chochote. Ila itakapofika wakati wa kupiga kura, na mimi naweza nikajivunia nimepata kitambulisho, nampigia Mama Samia kura, mama yangu nikampigia kura, nikaja kumsaidia.
Tuseme asante sana.